Wananchi wameripoti taarifa ya kipa wa Morocco akalia kutikavu Simba. Mashabiki wa Simba kwa sasa angalau wana furaha baada ya kusikia kipa namba 1 wa timu hiyo Aishi MANULA amerejea uwanjani na juzi kucheza kwa dakika 40 wakati ilipoifunga Dar City kwa magoli 5-1 kwenye mechi ya kirafiki. Lakini ujio huo umekula kichwa kwa kipa raia wa Morocco AYUBU Lakred. AYUBU tangu atue kikosini amecheza mechi tatu tu zikiwemo mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo ya Zambia zilizoishia kwa sare ya 2-2 ugenini Ndola na ile ya 1-1 waliporudiana Dar es Salaam na nyingine moja ya ligi kuu dhidi ya Coastal Union kabla ya kuwekwa benchini kumpisha Ali Salim. Lakini ghafla baada ya MANULA kurejea kikosini, taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kipa wa Morocco ni kati ya wachezaji waliowekewa wino mwekundu kupigwa panga kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba 16 hadi Januari 15 mwakani, na tayari mwenyewe ameshajulishwa na mabosi wa klabu hiyo. Habari za kuaminika kutoka kwa mmoja viongozi wa Simba waliopo ndani ya bodi ya wakurugenzi wananukuliwa, amesema hivi: ni jambo ambalo linajadiliwa hadi sasa ni AYUBU, lakini kwa asilimia kubwa ataondoka, maana MANULA amerudi, sio kipa mbaya sana, ila itakuwa ni vigumu kipa wa kigeni kukaa benchi halafu mzawa acheze. Hivyo tunaona ni vema tumalizana naye wakati wa dirisha dogo, mkataba wake ni wa mwaka mmoja, taarifa hiyo inasema. Lakini akaendelea, haya, yeye hawezi kukubali akae benchini bila kucheza, maana unapokuwa mchezaji wa kigeni hasa nafasi hii ya kipa, basi ni lazima ucheze, yani umzidi uliyemkuta. Habari zaidi zinasema tayari kipa huyo ameshajulishwa juu ya hatima yake kikosini kwa sasa na anasubiri kipenga cha dirisha dogo lifunguliwe apewe chake kwa muda uliosalia na mkataba ili asepe zake. AYUBU Lakred, thank you inamuhusu katika dirisha dogo la usajili. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.